Haleluya. Tutakaa. Bwana Yesu Kristo aendelee kutukuzwa milele yote, jina lake liendelee kubarikiwa siku zote za maisha yetu. Bien-aimé, leo iko samedi, tuko naenda shite juu ya SMN. Jana tulikuwa hapa, jana vendredi tulikuwa nasoma kuna sema la désobéissance fait appel au diable. Ndio tulikuwa soma hapo, tulikuwa nayo hapa, lakini tuliongea kitu cha muhimu sana, tukisema kwamba la désobéissance des chrétiens n'est pas occasionnée par le diable, sababu mara na mara tulikuwa na habitude ya kuwa nadanganyia shetani, shetani ndio aliacha naanguka, shetani ndio aliacha naanguka. Tuliendelewa kwamba shetani anapataka occasion ya kuingia ndani ya maisha ya Mkristo wakati Mkristo aliingia ndani ya désobéissance, lakini shetani iko pale, iko na assiste, yani iko pale, iko na observe tu, anachunga tamaa za mwili zikuingize golo, naye aingie aje kudétruire. Na tukasema ndugu zangu katika Kristo, inabidi tuwe makini sana, sababu shetani iko pale, iko nachunga nini mabaya ifanyike ili aweze kutufanya vibaya. Tukasema kwamba tuko na adui mkubwa sana mwenye anashindia na shetani kwa nini? Iko tamaa za mwili. Tamaa za mwili iko adui mkubwa sana, ni mwenye haogopake kupigana hata na nani? Na Mungu. Shetani yeye hana deux minutes ya kugombana na Mungu. Jua anajua capacité ya Mungu iko nayo. Na hii tamaa za mwili au zinapigana na tamaa za roho yani au zinapigana na nani? Na Mungu. Hazina boga. Ya tukasema ule ni adui mkubwa sana. Hasa hizi tamaa za mwili ziko distrait. Jua sijue kwamba wakati ziko napigana na tamaa za roho, wakati zinaingiza mwanadamu ndani ya mabaya, zinasahau ya kwamba nazo na ile mwili itakuwa détruit. Si wakati mwingia mu désobéissance, diable atadétruire na mwili. Ile mwili yenye ilikuwa na kusukuma uingie mabaya na itakuwa détruit. Alo ni kukosa akili. Ni kukosa akili. Ndio maana Yesu akasema tuveye sana, tukamate silaha zote za roho, tupambane. Donge Mungu akakwambia seme pambana, kamata maarmes célestes, jua que vita haliko facile. Mungu yeye peke ana comprendre que tamaa za mwili ziko na puissance moya. Ndio Mungu anasema sema msikuwe, mupambane. Haleluya.
Amen.
Leo tuko na somo ambayo nasema je connais mon avenir. Je connais mon avenir. Mimi najua kesho yangu. Jia nini hii somo tunaileta? Ni sababu wanadamu wengi wamesema hatujue kesho yetu. Mungu alituficha kesho yetu. Ni bongo. Unajua kesho yako na utaelewa. Mie ninajua kesho yangu kama iko namna gani, na wewe leo utajua kesho yako kama iko namna gani. Haleluya. Tuanze soma hii verset. Iko mu Galates chapitre 6 verset 7. Galates chapitre 6 verset 7. Biblia inasema hivi: ne vous trompez pas à ce sujet. Dieu ne permet pas qu'on ne se moque de lui. Chacun récolte ce qu'il sème. Parole du Seigneur. Mungu iko nasema seme, msidanganyike kwa hii somo, msidanganyike. Anautiliser terme moya, aseme kila mtu atavuna kenye alipanda. Kumbe avenir yako, kesho yako inafanana na mbegu yenye ulipanda. Kesho yako inafanana na tabia zenye uko na leta, uko nafanya. Kesho yako inafanana na matendo yenye uko natendea wengine. Yaani ukapanda mbegu, saa ile mbegu itaota.
Chakula yenye itatoka, matunda yenye itatoka inafananaka na mbegu yenye ulifanya nini, yenye ulipanda. Seke yenye uko nafanya leo, sawa itakomala vile vile ndio unafanya nini, ndio unaenda vuna. Yaani kama uko napanda mazuri, ile ile uzuri ndio unaenda ishi kesho, ile ndio avenir yako. Na kama uko naishi mabaya, yaani uko natendea wengine mabaya, ile ile ubaya ndio yenye unaenda ishi kesho. Hautatendeaka wengine ubaya, unaenda ishi mzuri, unaenda kula mazuri hapana. Ile ile uzuri yenye uko napanda, uko nafanyia wengine, ile ile ndio unaenda ishi kesho, vipande vishuke. Sur le plan spirituel et sur le plan charnel. Yaani wewe mwenyewe unasemaka ujue kesho yako. Leo Mungu anakuambia ujue kesho yako. Anja angalia kama leo uko na namna gani. Anja angalia kitu gani leo uko napanda. Kenye uko napanda watoto wako ni kitu gani? Kenye uko napanda mkazi yako ni kitu gani? Kenye uko napanda maisha yako ni kitu gani? Kile kile ndicho kenye uangalie na kitakupatia picha ya maisha yako ya kesho. Sijue kesho yako. Sijue kesho yako. Haujue kesho yako. Wewe unawaza yenye uko naishi utaishi tofauti na vile vitakuya. Hapana, vile vile ndio maisha yako ya kesho. Leo tunazungumza juu ya mtu mmoja ndani ya kitabu cha Luka sura yake ya 20 mstari wake wa 3 tutasoma mpaka 5. Luc chapitre 22 verset 3 à 5. Biblia inasema hivi: Alors Satan entre dans Judas, qu'on appelle aussi Iscariote. Il fait partie des 12 apôtres. Judas va trouver le chef des prêtres et le chef des gardes du temple. Il discute avec eux sur le moyen de leur livrer Jésus. Les chefs sont très contents et ils promettent de donner de l'argent à Judas, parole du Seigneur. Tunaenda zungumza juu ya mtu mmoja jina lake Yuda. Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo 12. Na mnajua ndani ya Biblia mko wa Yuda wengi, lakini Yuda ambaye tunazungumzia iko Yuda Iskariota. Yuda Iskariota alitembea na Yesu. Na mnajua maisha ya Yesu ambayo aliyaishi, alikuwa maisha ya kutendea wengine wema. Yesu alitenda wema kwa wengine, wagonjwa waliponyeshwa, vipofu walipata kuona. Yaani maisha yote ya Yesu ilikuwa ya kutendea watu wema. Maisha yote ya Yesu ilikuwa ya kutetea watu wale ambao walikosa mtetezi aliwatetea, wale ambao walikosa chakula aliwapatia chakula. Lakini kilichonishangaza kidogo, wakati Yesu alipokuwa akiishi akitenda uzuri kwa wengine, watu wakachukizwa na uzuri ambao Yesu anafanya. Yaani uzuri wa Yesu ikamuumbia shida. Nikaelewa kitu kimoja. Kuna muda ndani ya maisha unaweza tendea watu mazuri, unasaidia watu, lakini wengine wataona vibaya. Unaweza tenda mazuri kwa wengine, lakini wengine basi wanasema akosi unatendaka mazuri ya kujionyesha, akosi unatendaka mazuri ya kujitapa. Par exemple, mko mjamaa mmeolewa mwanamke tatu ine, mko mjamaa mmeenda mjamaa ya bwana yenu. Sasa mwale mwanamke tatu, wewe unapobarikiwa unasaidiaga belle-mère. Na utasikia pale wenzako wengine wanasema si sio tusaidiake mama suta cha wanatuchukia. Uko na msaidia juu akupende, si watuchukia, majua kuone, si wasituone. Na utaangalia watu wanakuchukia tu, sio uzuri wewe unatenda. Wewe uko unatenda dale kwa, na unaona watu wanakuchukia, sio problem. Yaani mwanadamu wengi yuko bizarre. Utende mazuri, utende mabaya, kwao wataona ubaya. Lakini kwao wewe nakonya, tenda mazuri sababu mazuri yako kunahatarisha kesho yako. Biblia inasema ya kwamba wakati wa adui walipoinukia Yesu, sababu alikuwa anatenda mazuri, wakaanza mtafuta ili wamwangamize, wakaanza mtafuta.
Ili maisha yake yaishi duniani, yaishi duniani. Yuda akaelewa kwamba Yesu Kristo wako wanamtafuta, lakini telemake muda ya Yesu ilikuwa hayaenea, walikosa kama watamkamata namna gani. Sasa Yuda akasema, huyu mtu jinsi niko namtafuta, nikaenda muuzisha kwa wale majambazi, napata pesa. Mawazo mabaya ikaingilia Yuda ya kwenda uzisha Yesu mwenye hana problem. Biblia inasema ya kwamba wakati mawazo mabaya ilipoingilia Yuda, pale pale shetani akakuya ingia ndani ya nani? Ndani ya Yuda. Nikakomprendre kitu kimoja, yaani unapokuwa na mawazo mabaya juu ya mtu mwenye hana problem na wewe, wewe peke unaita shetani ndani ya maisha yako akuye kaa ili akusaidie kwa mipango ya mabaya yenye uko nayo. Yaani mawazo mabaya iko appel yenye inaitaka shetani kwenye iko. Shetani anakuwa iko pale, iko pale, yeye hana problem na mtu. Sasa wakati unakuwa na mawazo mabaya, ili kwa mara moja appel yenye inamtoshaka kwenye iko akuye kaa ndani ya maisha yako. Yaani unapopanga na kuwaza mabaya juu ya wanadamu, wewe peke unashitia shetani ndani ya maisha yako. Ndio maana wakati mwingine unaweza jiuliza, mbona depuis nilifanyishaka mtu hiki kibaya, hiki kishaka katala, ninasemaga ninafanya hivi ninashirikana. Mbona depuis nilitesaka huyu mtu, mbona depuis niliendaka fanyishia huyu mabaya, hiki kishaka katala maisha yangu. Ni sababu kasoma pale kwa tusomaka jana Jean chapitre 12 10 verset 10 inasema shetani anapoingia ataharibu, atachinja, yani ataharibu na atachinja na kuua. Ndio maana wakati shetani amekuja juu alifanya mabaya, alikuwa na mawazo mabaya cha mwingine, pale pale anaja détruire na wenyewe ilikuwa anatembea mzuri, vinaishaharibika pale kwa kulikuwa ka salama, salama inakosekana. Utaenda kuta vita mingi imeinuka ndani ya jamaa yako parce que diable déjà amerégné. Parce que diable hakuyake tu alete bonheur, hakuyake tu alete salama, anakuyaka tu akudétruire uonekane wa mwisho kati wa kusalama kwa soma. Diable ukampatia occasion ya kuingia maisha yako, bien-aimé, atakudétruire, atakufucha atakumaliza maliza mpaka siku moja utaregretaka. Diable haiko baba yako, diable haiko mwenzako, diable iko parmi ba contre-succès ba wanadamu. Diable alijua kwamba Mungu iko na plan merveilleux juu yetu. Ndio maana alipoumba mwanadamu akamtia shamba la Edeni ili aishi abondance, aishi maisha ya salama. Mais diable akaona wivu, huyu mtu ataishi abondance ya mimi na niko huku mu souffrance. Akafanya mwaye yote ule mwanadamu amtafute. Gisi huko hapa Mungu iko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Hasa shetani iko na hasira, hapendi ile plan merveilleux yenye Mungu iko nayo juu yako uishi. Ndio maana iko na kucombattre mu niveau zote. Iko na yani wameungana pamoja na tamaa za mwili. Tamaa za mwili na diable viko pale juu ya kudétruire. Biblia inasema ya kwamba wakati shetani alipokaa ndani ya Yuda, shetani na Yuda wakashindikizana mpaka kwa wale wakubwa wa makuhani na wakubwa wa askari. Sababu wakati ile shetani ameingia ndani yako, coopération za mabaya, mipango ya mabaya yenye ulikuwa nayo, sasa na kusindikiza upate victoire, upate victoire yenye iko yenye itakuletea salama, amani pana. Lakini alikuya ndani ya Yuda juu amshindikize kwa ile mpango ya mabaya yenye siku moja shaka Yuda na regretter. Bakafika pale, bakafika pale. Yuda akasema, nimesikia kwamba mko natafuta Yesu, lakini mmeshindwa namna gani mtakamata Yesu, lakini kama nimekuja ni ili niwasaidie kumkamata. Biblia inasema ya kwamba bakasema peti kama tu ni ile ni sura kiamo haina shida, lakini Yuda akasema condition, mnipatie makuta, lakini mtanipatia nini? Makuta. Asema peti ya makuta ni petit problème, sisi tunapenda kubana ule mtu, mama ametuharibisha kwa kichwa. Yuda akasema unaona, Nafanya hivi, nafanya hivi, tutafanya hivi, mara moja pale mtafanya, mtamkamata. Yuda akapata pesa pafu, pesa ya haramu. Yuda akapata pesa ya haramu. Kuko tabia moja iko na circuler hapa Bunia. Kuko watu viko na usha parcelle mara pili. Taona mama mapia kazi zimekupika, usaka usha parcelle, unaambia bwana wako, sema mama, papa crise, zile parcelle tuishe tena. Munapanga kuushisha parcelle ya mtu alipata kwa jasho, alisufrire kama makuta yake alikelemba kila siku, me ile makuta yake ya jasho, parcelle yenye alipata mateso, munapenda muushishe mara pili, utaregretter. Ona wangapi wameteseka juu ya parcelle kushishwa mara pili. Ona wangapi wamepoteza, kila siku ni parquet, kila siku ni parquet. Unapoteza makuta zengine kuzengine, ile machozi, ile kilio bien-aimé yenye pengine niko nalia. Kama uko nasikiliza kwa internet, kama uko na ile tabia ya kuushisha parcelle mara pili, hii kilio ya pengine siku moja italia mbele ya Mungu na utaregretter. Tumekuwa na tabia mbaya. Wakati unaona maisha inakushinda, unapenda uingie catalogue ya kutesa wengine. Ile décision yako ya kutesa wengine pele ile ile unaenda ile inakupata. Hapa Bunia tuko nalia machozi machozi, watu wako na shitwa, watu wako na wawa. Wewe pia unashaka huko hapa Bunia, huko hapa Bunia, huko nafanya wewe uko na occasionner mauaji wakati niko naua watu napata pesa. Sasa niko naua watu napata pesa. Uko natembea mgari na magari mfranga ya damu. Uko na shinda magorofa mfranga ya damu. Wewe unanisikiliza kwa internet, kama uko mwa ile maisha, bien aimé dans le Seigneur, kesho kesho sio maisha yako. Hakuna ubaya ambayo utaufanya na inaenda zaa uzuri. Ubaya unapoufanya inaenda zaa ubaya, na uzuri unapofanya unaenda zaa uzuri. Biblia inasema ya kwamba Yuda wakashindikizana, wakatoka pale na wale wakuu wa makuhani wakaenda karibu na Yesu. Yuda akafanya strategy zake. Yuda akafanya strategy zake. Biblia inasema kwamba Yuda akaonyesha ile sini walikuwa basafanya nao kule, bakakamata Yesu. Yesu innocent. Yesu mwenye hana problème na mtu. Yesu ambaye alikuwa kusaidia wengi, wanamshika. Wakaanja tesa Yesu, wakaanja tesa Yesu, wakaanja piga Yesu, wakaanja fanya Yesu Kristo vibaya. Yuda anasema mbona mnamtesa? Yuda anasikia huzuni. Anasema mbona mnamtesa? Mbona mnamtesa tukusikilizana hivi? Mimi niliwaza kama mtamkamata, mnamtia mtu mprison mnamwacha. Wanasema petit, ya kutesa huyu Yesu alikuangalia. Sisi tulisikilizana tukupe franga na sisi tupate Yesu. Umepata franga na sisi tumepata Yesu. Ya kutesa sisi tunakuangalia kwa nini? Anamshachele sura. Aseme hapana, mipale waza maneno ile kama ni hivi, mkamate pesa zenu, mwache Yesu. Aseme petit, muda haiko tena. Muda haiko tena. Acha nikwambie rafiki yangu, kuko mabaya ambayo unaweza panga kuifanya, kuko mabaya ambayo pengine uko nayafanya, wakati itafika utaregretter na utapenda utoke mwale mabaya, muda na haiko tena. Kuko ubaya ambayo mwanadamu anapofanya, anapopata conséquence, anapenda atoke mwa ile maisha, inashindikana shule sheko conséquence. Kuko pengine niko nakwambia masangu ashaiki, rafiki yangu ashaiki, wakakatala kusikia, mkono wakaikata. Leo iko nalia, napenda mkono irudie, na mkono hairudia tena. Kuko mwenye aliua babake na mamake, akapata gari, akapata magari, lakini alipopata conséquence Leo iko napenda fufua hata babake na mamake, waache zungumuza, wakie traiter dossier inalaka kupapa na mama metelemaka hasa kaua babake na mamake, wakati haiko tena. Juu ya kakako amekuwa na pesa, wewe unajamonea wivu, unasema ukra nikaua nikamuua nabakia na hizi pesa. Akaua kakake. Ni dossier inaonekana ya conséquence yenye inahitajika tu kakake juu akuwe libéré. Anapenda afufue kakake, mais tellement que moyen haiko tena, inashindikana. Kuko mabaya yenye unaweza panga kuifanya tena, kuko mambo ambayo uko unapanga kuyafanya. Ninakuambia kama uikale na kuchunguza hivi vyenye niko nafanya, eske havina matokeo mazuri? Bien-aimé, siku moya utaregretter kajua kuchunguza. Ikala uchunguze hiki kenye niko nafanya, kenye niko nataka fanya, kiko na matokeo ya namna gani? Eske hiki kitu hakitacha kesho maisha yangu yakuwa détruit, hakitacha kesho ninalia, hakitacha kesho ninafezereka. Leo bengi biko nalia, leo bengi biko nalia juu ya nini? Walifanyaka hii maneno, wengi wako nalia. Kuko pengine banapeka banasema, tuombee mtumishi, tuombee maisha magumu. Mais Mungu anakuambia huyo mtu kama iko nalia magumu maisha, iko mu conséquence ya mambo ambayo alifanyaka, hata umwombee solution haitakuwa. Na huyu mtu anakia sema, ha, mtumishi aliniombeaka solution pana, ule hana Mungu, hana mafuta. Haiko problème ya mtumishi, na iko problème yako, uko matokeo, uko malipo. Mungu iko na kulipa mabaya ulifanyaka. Utahangaikaka kuma prière, utahangaikaka kuma kanisa, kama hauyatengeneza ile ambayo pale ambapo ulifanya mabaya, kama huyakumbuka, unatubu, unaacha mabaya, itaendelea hata utafutake watumishi wangapi. Unapotenda mabaya, yale yale mabaya unakuya yapata, yale yale mabaya unakuya yapata. Acha nikupige historia moya. Kulikuwa couple moya yenye iliamua kukaa pamoja. Hii couple ilipoamua kukaa pamoja, wakakosa mtoto. Walipokosa mtoto, wakakamata maamuzi ya kuenda kumfumu mwenye tunaitaka nganga kisi. Walipofika huko, mfumu akawapatia dawa, akasema hii dawa mwende itimizia, mtapata mtoto. Wakarudi nyumbani, wakatimizia ile dawa. Kisha miezi fulani mama akapata mimba, mimba ikakomaa, mtoto akazaliwa, mtoto kiana. Yule mtoto akakomaa, akakomaa, akaingizwa ndani ya masomo, yani mtoto akasoma, akasoma, akapanda mu viwango vya juu vya masomo, akakuwa mtu mkubwa ndani ya elimu. Huyu mtoto akapata neema, kazi akaipata, kazi ya pesa nyingi sana. Yaani huyu mtoto akakuwa na mali, akakuwa na pesa, akakuwa tajiri. Huyu mtoto akaikala akasema, namna nimetumika sasa, ni muda yangu ya kufanya nini? Ya kukula kama mfalme. Mtoto iko nakula pesa, pesa ziko na shuka. Iko nakula kama mfalme, lakini pesa ziko na shuka. Iko nakula kama mfalme, lakini pesa ziko na shuka. Wakati iko nakula, pesa ziko na shuka, pesa zote zikaisha, akanja kosa na desafra ya savo, akaingia mateso ya ajabu sana, akaingia mu souffrance ya ajabu sana. Wanampeleka kumaombi zero, wanampeleka kumaombi zero, wanampeleka kumaombi zero. Wanasema tutoe hata sadaka ya ufungulivu, wanatoa sadaka, hasa maneno kwake na tropi inaharibika zaidi. Siku moja wakaenda kumaombi, Mungu akafunulia mtumishi wake, akaambia baba na mama, aseme Mungu ameonyesha kitu kimoja. Kuko kipindi fulani mlikosa mtoto na maamuzi ambayo mliyakamata, mlienda kumganga, yani mfumu, na ule mfumu aliwapatia dawa, na mlipotimizia dawa, mama akapata mimba na mtoto aliyezalikana njoo huyu hapa. Akaonyesha ule kijana, akamwambia huyu haiko mtoto, lakini ni mgomba ya busamunyu.
Akaba explique aseme mgomba busamunyu inakuwa namna gani? Aseme wakati umepanda yao inakomalaka, wakati inakomaa inatoaka busamunyu, na busamunyu unapokomaa unakatiwa, unakuliwa, ile mgomba inabaki iko na kauka, iko na kauka, iko na kauka mpaka itakufaka na iko hivi mpaka itashikiliana. Akabambia huyu mtoto amebakia mgomba busamunyu, ile mali yenye alikuwa nayo iko busamunyu tayari imekuliwa, sasa iko na kauka, iko na kauka mpaka atakufa iko hivi. Mnadhani kwa nini hii jamaa na huyu mtoto walifika kwa ile kiwango? Ni sababu wazazi walikamata maamuzi mabaya. Maamuzi yenye uko nayo bien aimé, unaweza kamata leo, après 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans unakula matunda yake. Unaweza kamata maamuzi, unasahau ke usakafanya mabaya, unasahau uko natembea, uko natembea, mais siku moya vitakuja kurattraper na unakumbuka siku ya niko nateseka shaiki, niko nateseka, kumbe hiki ndio kile shaka. Yani bien aimé, leo peke piko nalia juu ya nini walifanya kama maamuzi mabaya, juu ya nini walikamata kama maamuzi mabaya. Leo piko na regretter, leo piko nalia, piko na hangaika, piko na teseka, banakosa makimbio wapi bien aimé. Leo peke biko, maamuzi yako ni nini rafiki yangu? Wewe mwenye uko unanisikiliza, maamuzi yako ni gani? Uko na decision gani juu ya jamaa yako? Uko na decision gani juu ya watoto yako? Uko na decision gani juu ya maisha yako personnel? Uko na decision gani juu ya maisha yenye uko naishi? Decision yako ni nini? Parce que ta décision c'est ta vie demain. Yenye uko naishi leo, yenye uko naamua kufanya leo, ndio maisha yako ya kesho vipande ishike. Hautaishi contraire na maisha yako naishi leo. Jamais. Ndio maana Yesu kunasema usamehe ili na wewe kesho watakusamehe. Nikutaka kuambia ukasamehe leo na wewe Mungu atakusamehe. Ukakatala kumsamehe na wewe hausamehewa. Umejidécider kuweka watu ndani ya roho, useme huyu sitamsamehe akabakie ndani yangu, na ule alinikosea sitamsamehe. Yaani umeyala watu viko ndani ya roho yako kuliko Yesu ndio ayale ya kutawala, me watu ndio wasa kutawala. Useme aka kanikosea aka usaka waweka ndani ya roho yako. Ninakwambia Yesu akakuya atakuta wale watu ndani yako, lakini hata shikuta ndani. Ndio maana weye pale jikute ke weye uko parmi bakuingia mmoja juu présence ya Yesu sana ikuta ndani yako ndio unaingia. Me atakuta ndani yako muko présence ya watu sasa msele wasamehe yako wewe na wale watu mnaingia mmoto. Sie seulement si wale watu wakumbaka pardon. Mais chose drôle, unaweza weka mtu mroho. Yeye sasa kaomba pardon zamani kwa na Mungu, wewe endelea kumweka mroho, yeye ni sasa tengeneza na Mungu. Unaweka mtu mroho yeye hana problem na Mungu. Kamata maamuzi mazuri. Kamata maamuzi mazuri juu maisha, maamuzi yako ya leo ndio matokeo yako ya kesho. Maamuzi yako ya sasa ndio maisha ambayo unaishi kesho. Ninaonya mama mmoja hapa, pengine anaweza kuwa na kwa internet. Hapa mji yetu ya Bunia kuko tabia, unapozaa mtoto una wengine wanamtilia kikomo, wengine wanateka kamba mkiuno, wengine wanamsaka, wanasema isi kwa protection zitafanya nini? Zitachunga mtoto yako. Acha nikwambie, wakati umekamata zile protection ama zile protection zenye umekaa kwa mtoto, ile makamba marikomo havitoki kwa madhabahu ya Mungu, vinatoka kwa madhabahu ya shetani, na shetani amevijaza na ulinzi inatoka mulimwengu wa mashetani. Sasa wakati unakamata ile vitu ile inatoka kwa madhabahu ya shetani, unavitia kwa mtoto wako pale pale, unasema mbele ya Mungu, useme sipendi jina la Yesu lichunge mtoto wangu, jua halina uwezo ya kuchunga mtoto wangu, hii ni simu njoo ichunge mtoto wangu. Na bengi benye balizoea kutilia watoto wao ile mikono mamakamba makiuno, bengi babale batoto biko na kwa barebelle, bengi babale batoto biko na kwa bakoleko. Ndio maana utaangalia mtoto anatoka ndani ya nyumba babake na mamake, anakamata mpanga anaenda kuponya, anaenda chini ya watu.
Wewe unajiuliza, mbona tate yake huyo mtoto yeye pale chinjaka kwa watu, mbona muyomba yeye pale chinjaka kwa watu, mbona shangazi yeye pale chinjaka kwa watu? Huyu mtoto ametosha roho ya kukamata mpaka ile chinja watu kupori, aishe nyumba ingie mpori, ametosha wapi? Haiko problème ya mzazi, lakini wewe mzazi ulitolea ule mtoto mashetani na ngali mtoto, na temake ile esprit njo ingali ndani ya mtoto iko na mwalimeko na mwalimu mpaka ameacha kamata vitu anafanya ya kushangaza, watu wanashangaa. Madécisions zenye uko nazo zinaweza acha kesho watoto wako wanakuwa détruit. Décision yenye uko nayo inaweza acha kesho kizazi yako inalia. Décision yenye uko nayo inaweza acha kesho watoto wako wanahangaika. Décision yenye uko nayo inaweza acha kesho watoto wanakuwa washeke. Décision yenye uko nayo, ile décision yenye uko nayo ni décision yenye mbele kuko victoire juu yako, juu ya watoto, juu ya bibi yako, juu yenye uko nayo, ama kesho ile maisha yako inakuwa détruite. Kamata décision ya mzuri, rafiki yangu, kamata décision, usiendake. Sipendi siku moya unikutake mwisho unasema, "Ah, évangéliste, ninakumbuka ile siku maanide ili fulani ulikuwa kana tuprêcher, vraiment tulikuwa kanabarikiwa mais sana kuangalia na kuona uko na teseka na kuona uko na souffrir. Hapana, ninapendaka kesho nikutake utémoigner sine vraiment évangéliste ulikuwa kana tuprêcher ile maneno ulikuwa natuprêcher saka pala mwili ndani ya maisha yangu, na leo nimekuwa mtu fulani, leo nimekuwa fasi fulani, leo nimekuwa kitu fulani." Ile ndio témoignage yenye tunapenda kesho tubaone yako. Huzuni yetu ni wakati kesho tunaenda kuona huko nalia, kesho tunaenda kuona uko mandia, huko na pita pita. Ile maisha hatupendi kesho tuwapite ndani yake. Sasa kuishi ile maisha ni décision yako wewe peke njo utapermettre maisha yako kesho kuwe mandia ama kesho uende kuwa na témoignage ya mzuri. Décision yako ndio maisha yako ya kesho. Kamata décision nzuri ili kesho yako iishi vizuri. Tunamaliza pamoja na wewe tukiomba. Simama, simama. Hii muda unaomba, unaomba, lakini tunashikia mwa hii adoration, mwa hii louange, kwa damu ya Yesu nimeokolewa, ndiyo maana ninaimba haleluya. Kwa damu ya Yesu nimeokolewa, ndiyo maana ninaimba haleluya. Na ninapenda uimbe hii louange uko na jiconcentre. Damu ya Yesu ilikuya ikuokoe, ikuingize mu décision nzuri. Hii damu ya Yesu ilikuya ikutoshe maisha fulani, ukuingize maisha ya furaha. Damu ya Yesu ilikuja ili usikuwe wa kilio, ili kesho yako isiwe mbaya. Damu ya Yesu ilikuja ili kesho uwe na témoignage nzuri. Kwa damu ya Yesu nimeokolewa.
Maana naimba haleluya, nimeokolewa, ndiyo maana naimba haleluya. Kwa damu ya Yesu nimesamehewa, ndiyo maana naimba haleluya. Kwa damu ya Yesu nimeokolewa, ndiyo maana naimba haleluya. Kwa damu ya Yesu nimesamehewa,